Tufanyeni hima tusipitwe asilani.
Ah, Radio Kaya
Hongera Redio Kaya, kitovu chetu
Kitovu chetu wa pwani,
zilizo mada muhimu hapa huzungumziwa, yatupasa binadamu haya yote kuyajua.
kweli. Ah,
Vipaji pia elimu kwa sana huangaziwa.
ah,
Hongera Redio Kaya.
oh,
kitovu chetu wa pwani,
93.1 Kaya nimeshaingia, kwingine sina kohaja, wallahi na waapia.
wewe
Ya Rabbi,
Tena sana mutangoja, sibanduki na wambia.
kweli. Ah,
Heko Malenga wa Kaya.
mm.
kitovu chetu wa pwani.
Shukran.
ya Rabbi, mi nadhani sasa mimi
Masha Allah, mimi naona bado wataendelea jamani.
Eh, mm, eh, eh,
naomba kwa hisani yako Kasim uregelee hilo shairi tangu mwanzo mpaka mwisho.
mpaka mwisho.
Tafadhali, yani tafadhali sana, tafadhali sana.
Maana sisi tuliona labda linaendelea, kumbe lishakwisha.
Kwa sababu watuonjesha lakini hatulia bakuli tele.
Eh,
Sasa sisi hatuwezi kubali,
Special request ya.
special request.
hatuwezi special request. Mimi nimeomba binafsi angalau uturegelee hili shairi.
Kwamba hebu rudia tena kaka.
Okay.
Tafadhali sana, tafadhali sana.
Bismillah.
Mno nilifurahika pindi niliposikia, kipindi nitafika Kuchengwa liniambia, nami nikawajibika shairi kuwatungia.
Oh, ah, oh,
Hongera Redio Kaya, kitovu
kitovu chetu
Kitovu chetu wa pwani.
chetu wa pwani.
pwani.
Ifikapo Jumapili mimi Kaya hutegea, Kuchengwa Babu Nasiri burudani huachia.
Oh, kweli.
Natasha hayuko mbali, mahadhi huyajulia.
Jamani,
Ah, ndio kaya
Hongera Redio Kaya.
kitovu chetu wa pwani,
kitovu chetu wa pwani.
Moyoni kimenivama na kipenda kwa yakini, kinayo mafunzo mema kipindi hiki jamani.
Ah,
Sote tufanyeni hima tusipitwe asilani.
kweli. Ah, Radio Kaya.
Hongera Redio Kaya.
kitovu chetu wa pwani.
Zilizo mada muhimu hapa huzungumziwa, yatupasa binadamu haya yote kuyajua.
Ah, kweli.
Vipaji pia elimu kwa sana huangaziwa.
Ah,
Hongera Radio
Hongera
Radio Kaya kitovu chetu wa pwani.
Kaya, kitovu chetu wa pwani,
93.1 Kaya nimeshaingia, kwingine sina kohaja, wallahi na waapia.
Obebe
Ya Rabbi,
kweli.
Tena sana mutangoja, sibanduki na wambia.
Oh, wewe.
Heko Malenga wa Kaya.
Kaya, kitovu chetu wa pwani.
Ah, kitovu chetu wa pwani.
ya Rabbi.
Ya Rabbi,
Yani babu, mimi kwa sijatosheka. Yani ni vile tu, lakini ningetaka tena na tena.
Eh, wataka tena.
Yani mashallah, na sababu si wasemaje, usema kwa semaje kuhusiana na mwanzo utunzi.
Mimi nasema tu ya kwamba ndugu yangu
Kwa babu pole pole. Kwanza kwa utunzi wa shairi hili wasemaje?
utunzi umetulia, shairi limeeleweka na kwamba amegonga ndipo, amegonga ndipo, na zaidi ya yote ni kwamba Ile sauti aliyoitumia amekwenda.
Amegonga ndipo. Nilikuwa naja pole babu pole pole.
Naam.
Babu mbona babu ananikosea heshima?
Taratibu, taratibu babu.
Nataka kusema mimi malize.
Ah, babu ananikosea heshima. Mwanzo nakuuliza pole pole. Wasemaje kuhusu shairi peke yake?
Kuhusu shairi, shairi ni mujarabu, ni zuri, limetungika.
Utunzi wa shairi. Imetungika.
Naam.
Haya, sasa twende step 2. Unaona babu inavyokulisha pole pole.
Twenzeni.
Babu ndakufunza adabu mpaka lini babu? Haya, twende step 2. Babu, ughani wa shairi lenyewe umekuwa
Ughani wa shairi lenyewe, ughani wake ni kwamba umefika katika vile viwango hitajika.
viwango. Sasa mimi babu naomba upeane max. Hakuna cha unafiki babu hapa.
Katika ngapi za ngapi?
Kuanzia 1 mpaka 10 unapeana ngapi? Katika ughani
Katika 1 za 10 nitampa 7.
utampa 7. Umesikia bwana Kassim?
Naam.
Umepewa 7. Wako Natasha, kuanzia 1 mpaka 10 umepewa ngapi?
Mimi kiupande wangu nitampa 8.
Utampa 8.
Naam.
Mimi msiniulize.
Tusikuulize.
Msiniulize tafadhali.
Pengine labda mwenzetu umempa chini kidogo, tukuulize maswali au la?
Mimi nampa 8 kwa sababu gani babu?
Basi.
Hai, hai.
Kwa sababu kwanza mahadhi ameyapatia. Naam, na ule mtiririko wa kupanda na kushuka azini yale mawimbi pia ameyapata. Naam, alafu kisha
Alafu mimi ninampa 7 kwa sababu Waingereza wasema it is his first time that he is reciting a poem here. Yaani ni mara yake ya kwanza anaimba shairi hapa, kwamba tukimpa 10 kwa 10 tutakuwa tumemlevya. Sasa nampa 7 kwa sababu kwamba huenda labda vile tunavyorindima sie hapa hajafikia pale. Ndio sababu naona nampa 7 ili akatafute zile 3.
naam, alafu wajua babu, kuna sio kila mahadhi aina na kila shairi. Naam, sasa
Mimi babu, ukiuliza comments zangu nitakwambia kwamba kuna tungo fulani nilisema kujaza
kuandika maneno mengi sio kujaza tungo, sio kuwa bora kwenye shairi.
Kweli kweli.
Unajua babu, na tungo imeandikwa beti 10 lakini imeshona beti na tungo ambayo ina beti nne, beti
Beti
4 tu.
ngapi babu?
4.
Hizi ni tano tano.
5, 5.
Beti 5.
5, no?
Beti 5 lakini zimesheheni ujumbe umekomaa, umefinyiliwa vizuri pale.
Ametaja taja kila kitu.
Yaani ile asali haijatiwa maji babu. Yaani maziwa haijatiwa maji.
Naam.
Kabisa.
Unapata ni kitu original alafu yani conk.
Ni konk.
Ni concentrated. Sasa yani nimependa ujumbe wa shairi ulikuwa tu wazi vizuri, alafu Mahani mashallah ametulia na kuaminia sana kasi.
Ametulia, ametulia na ile sauti ameifuata vile vile.
Na najua hicho ilikuwa ni kionjo.
Shukrani.
Alikuwa ametulia, sasa hiyo hicho ni kionjo. Sasa nategemea kuna mazuri zaidi yanakuja pale mbele kwa sababu tumeonjeshwa. Lakini tukionjeshwa sisi lazima tule sisi. Kwa hivyo kidogo tuingie kwenye burudani.